Haleluya. Ila leo nimekuja nikwambie neno moja. Akasema hivi, siku akija akirudi bado ataikuta imani bado ipo. Atakuta bado imani ipo. When he comes, katika hayo ambayo anakupitisha kwayo, akakuweka kwenye bonde la uvuli wa mauti. When he comes for you to take you out, atakuta bado imani ipo. Umeomba, umefunga, umemtumainia Mungu kwa muda mrefu, ukajikuta uko hospitalini umetundikiwa drip. Siku anakuja ndio siku ya muujiza wako, atakuta bado imani unayo. Biblia ikasema hivi, naomba itafutie huo mstari, akasema siku akija ataikuta bado imani ipo. Akaenda zaidi kusema ya kwamba hakuna jambo linaloweza kutendeka ikiwa Bwana hakuagiza. Nataka tumuelewe huyo Mungu. Bado tumaini lipo, kwa sababu hata mabaya Mungu anaweza kayaruhusu. Aliruhusu kwa Ayubu ili Daudi aketi kwenye kiti cha ufalme, aliruhusu apitie mabaya. Akija ataikuta imani bado ipo. Sielewi, lakini anauliza swali, imani ataikuta bado ipo. Kama umeupata naomba tusaidie kusoma. Akasema akija ataikuta bado imani ipo.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 8 inasema,
Luka 18.
Mstari wa 8 na inasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Rudia tena mstari. Luka ngapi?
Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 8 inasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Ndio. Ukianza mstari, naomba uanze mstari wa kwanza tafadhali.
Nitasoma Injili ya Luka sura 18 kuanzia mstari wa kwanza inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Ndio.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi mdhalimu. Na je, na Mungu je, hatapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Wangapi ambao mmeokoka mnajua kwamba ninyi ni Wakristo? Akasema kwamba, akawaambia wanafunzi wako kwamba nyinyi sio wa dunia hii, ila nyinyi ni wenyeji wa mbinguni. Kwenu ni mbinguni, lakini hapa duniani tunapita. Haleluya.
Amen.
Kwa kama wenyeji wako ni mbinguni, Mungu wako ndio ana kila kitu kinachohusiana na maisha yako. Kwa hiyo hata kupata kwako hicho kinachohusiana na maisha yako, lazima uwe na communication na huyo Mungu. Na maombi, kumwomba Mungu ni kucommunicate na huyu Mungu wetu. Ni njia ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya sisi kuwasiliana na yeye. Haleluya.
Amen.
Lakini akasema imetupasa siku zote. Hajasema siku nusu, hajasema siku mbili, hajasema wiki moja, hajasema miezi mitatu tu. Amesema siku zote imetupasa sisi kumwomba Mungu. Haleluya. Tumuombe siku zote pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa. Haijalishi ni asubuhi jua linawaka, haijalishi mvua inanyesha, haijalishi ni giza, haijalishi kuna nuru, unapaswa umuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni wakati wa amani au wakati wa vita, muombe Mungu. Haijalishi ni wakati wa kufanikiwa au ni wakati wa kukosa, anatarajia tumuombe. Sasa hii kama wewe unajitambua ya kwamba mimi ni nani katika Kristo, ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio baba yako, hutatafuta mbadala mwingine. Siku zote utakuwa miguuni pake ukimwomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is your provider. Yeye ndiye anayeweza kukutegemeza. Yeye ndio Biblia inasema Abba Father, Baba ni chanzo cha kila kitu. Wewe unataka nini? Unataka amani, unataka afya, unataka ndoa, unataka mafanikio.
Chanzo ni Baba wa mbinguni aliyekuumba wewe, aliyekupenda akakutoa katika dunia iliyojaa giza, iliyojaa na machafuko, iliyojaa na kila uharibifu, akakutoa, akakutenga, akasema, akamketisha, akatuketisha pamoja naye. Tumeketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. The authoritative of Jesus there up there, ni mtawala. Kwa hiyo unatawala pamoja na Kristo. Yaani ile authority ya Kristo, ameketi, maanake anazungumza juu ya nafasi ya Kristo aliona, akasema akainuliwa juu kuliko vitu vyote.
Amen.
Sasa imagine ameinuliwa juu, akawainua na wengine, akatuinua pamoja naye, alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo wewe uko juu pamoja na yeye. Kama ameinuliwa juu sana, na wewe umeinuliwa. Umeinuliwa juu, juu ya matatizo yako wewe umeinuliwa. Juu ya adui zako wewe umeinuliwa. Juu ya shida zilizokuzunguka wewe umeinuliwa. Juu ya giza lililokuzingira wewe umeinuliwa. Katika adha zilizo katika dunia wewe umeinuliwa juu ya hizo adha.
Amen.
Adha hazikusumbui.
Yes.
Shida hazikusumbui.
Amen.
Magonjwa akija wewe uko juu, utayangalia ataondoka.
Amen.
Sio kama mnanielewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema usichoke kumwomba. Akasema lakini atakapokuja huyo mwana wa Adamu, Kristo akirudi, atakuta bado imani ipo, kwa sababu kuna season ataziruhusu, hazikwepekagi. Kuna watu wanaweza kaa naomba Mungu niepushie mbali, haziepukiki. Sasa kuinuliwa kwetu lazima tupitie majira ya shida.
Yes.
Kung'aa kwetu lazima tupitie kwenye moto. Wakati unapita kwenye moto, unaongea nini? Unaona nini? Unawaza nini? Unatamka nini? Unajitamkia nini? Wakati wengine wanalia, wewe unajiona uko wapi? Uko miongoni mwa wanaolia au wewe uko juu umeinuliwa? Huu ndio ukweli wa Mungu wetu. Wewe unajijua kwamba ni mwana wa Mungu, usilie. Unamjua Mungu wako, unamjua Baba yako wa mbinguni, na unajua ulipo, unaijua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika majira haya tunayopitia, wewe unajiona nini? Unajionaje? Unaona nini? Unawaza nini? Unatamka nini? Nini kilichoko mbele? Unaona nini mbele yako? Kuna mahali Yeremia akaulizwa pale, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vyema. Lakini ilianza Mungu anamuuliza, wewe unaona nini? Unaiona kesho yako iliyo nzuri au unaona kitu kingine? Unajitamkia nini? Unaona ushindi au unaona kuanguka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona nini? Kristo akija ataikuta imani. Ni mengi tunapitia, lakini katika unayopitia huwa unakiri nini? Unaonaga nini? Unalionaga lile neno ambalo Mungu alitamka juu ya maisha yako? Unaona ile baraka Mungu ambaye amedeclare juu yako? Unauonaga ule ushindi ambao Mungu ameutamka juu ya maisha yako? Sisi ndo tuna kawaida ya kumkimbiaga Mungu. But when you seek him, amesema nitafute madam mimi napatikana. He is there to be found. Sisi ndo huwa tuna tabia ya kumkimbia Mungu. Tunaingiwa na mashaka, tunaruhusu hofu, tunaona kama yeye hawezi kufanya, tunakata tamaa haraka, tunakuwa na manunguniko mengi. Yoyote anayejitambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, unajielewa vizuri mimi ni mwana wa Mungu katika majira kama haya. Now sisi inabidi tujielewe. Majira haya ni majira ya wewe ujielewe. Ukitaka kupita salama, ukitaka kufanikiwa, ujielewe wewe ni nani katika Mungu. Hapa hatutaki kumpa shetani credit, lakini wengi kwa sababu ya kutokujitambua wao ni kina nani katika Mungu, wanaweza kujikuta wanamtukuza shetani badala ya kumuinua Kristo.
Amen.
Ukiruhusu hofu, ukiruhusu mashaka, ukaruhusu manunguniko, ukaruhusu kukata tamaa, ukaona kama Mungu ametuacha. Mungu hajatuacha. God is very still alive with us. Hajatuacha. He is very still alive with us. Mzima mzima, mimi na wewe. Kwa sababu kwa nini nasema is still alive with us? Sasa na sisi ukijielewa kwamba mimi ni wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, nimo katika Mungu. Akasema hivi, maelfu wataanguka pembezoni mwako, lakini wewe tauni haitakaribia nini? Zaburi ya 91. Kwa haijalishi tunapitia nini, haijalishi mazingira yanazungumza nini, wewe portion yako na maisha yako yako mbinguni, na wako viumbe wamekuzingira, na kila inapoitwa leo wengine wanapanda na kushuka kwa ajili yako tu. Unatakiwa tu ujielewe wewe ni nani, ili uwaruhusu hao viumbe wafanye kazi pamoja na wewe, ili waweze kutembea pamoja na wewe. Kama ni mtu kukiri udhaifu, hawezi kufanya kazi na wewe. Watu wanatetemeka hivyo wanakimbia na wewe unakimbia, hawezi kufanya kazi na wewe. Wewe ndio unatakiwa uwe na majibu ya kwao, afu nalia na wao. Hawezi, malaika hawezi kufanya kazi na wewe. Who are you in Christ? Wewe ni nani katika Kristo? Usiruhusu mazingira ya kuamlie. Wewe yaamulie mazingira. Usiyaruhusu mazingira ya kuamlie. Wewe umepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki. Yaamlie mazingira. Kwamba wewe mazingira, penda usipende, mimi nitaishi kwa amani, nitaishi kwa raha. Hapa hamna kilio, hamna nini. Decide, amua Biblia imesema hivi, tazama nimeweka mauti na uzima kwenye kinywa chako, chagua. Nimeweka uzima mbele yako na mauti, chagua. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi, chagua. Ukiamua kujitamkia mabaya ndio unajitamkia mauti kwenye maisha yako. Ukiamua kujitamkia mema ndio yatakayokuja. Mazingira yako yaamlie kwamba kuanzia leo, wewe adui ambao umekuwa unanitesa muda mrefu, wewe sio sehemu yangu. I kick you out. I kick you out. I don't want you. I don't belong to you. Mimi sio wa kwako, mimi ni mali ya Kristo. Amua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile ulivyokata shauri unasema naamua kuanzia leo kumfuata Kristo. Kuna mambo mengine mengi kwenye maisha yako ni wewe uamue. So mchungaji wako atakuja kuamulia. Unajua Yesu kuna watu alikuwa anakutana nao, kuna akaambia jitwike godoro lako ufanyaje? Uende. Yule mtakatifu akajitwika, asingejitwika ile godoro angeendelea kukaa pale. Na wengi wetu Mungu ameshatuambia jitwikeni godoro tokeni hapo. Wengi tunabaki tumeng'ang'ana tumekaa. Kuna wengi wenu hapa Mungu alishafungua hiyo milango ya magereza, lakini bado umeendelea kukaa humo humo ndani ya gereza. Ila gereza mlango ulishafunguliwa. Toka basi. Unashangaa mtu anaongea lugha ile ile. Unavyoendelea kuongea lugha ile ile uliyokuwa unazungumza kabla hujafanywa deliverance, ndio inayokurudishaga kwenye gereza. Ila deliverance, ulishafanywa deliverance ukawa huru, malaika akakuweka huru na piu, geti likafunguliwa. Toka sasa. Toka, anza kuenenda kwenye, piga hatua nyingine. Mimi naangukaga tu hapa, naangukaga tu, unaanguka wapi? Jikungute, ondoka, nenda. Toka, toka nje. Lazaro amba toka nje. Lazaro angeendelea kukaa, angebaki kule kule, lakini alivyoisikia sauti akatii, akatoka. Alipotoka Yesu akasema haya, fungueni nini? Macho yako hayaoni, anza kupretend kutembea hata kama huoni. Wewe umeambiwa hivi, ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkuu. Anza kujiona na kuishi kama mtu mkuu, usiendelee kujiona wewe ni mnyonge na kujitamkia mnyonge. Wewe sema mimi ni tajiri, mimi ni bilionea, na anza kuishi, anza kujifunza basi, anza na kuwafuatilia mabilionea wanaishije. Mungu ni mzuri sana na anatuwazia yaliyo mazuri sana. Amesema ninawazia mawazo yaliyo mema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11.